Bwana Yesu asifiwe. Sina budi kumshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuwa pamoja nawe katika ujumbe huu wa maneno yake Mungu. Ninakukaribisha sana. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo jioni hii kinasema Mwamini Yesu Kristo ili uokolewe. Mwamini Yesu Kristo ili uokolewe. Ujumbe wetu unapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tena tutasoma mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Kwa jina la Yesu nitasoma. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 14. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno yake Yesu mwenyewe aliyasema katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Lakini tukisoma katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 tutaona Yesu anatabiri juu ya kifo chake, anatabiri juu ya kusalitiwa kwake. Yesu anaendelea kuwasihi wanafunzi wake wakae katika upendo, wapendane wao kwa wao. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Ukiendelea hapo tena, Yesu anatabiri kuwa Petro atamkana. Utafika wakati Petro atamkana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe huu upo kwa ajili yetu masaa haya. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Sasa mimi naenda kuandalia mahali, kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Maneno haya alikuwa akiyasema Yesu mwenyewe wakati anajua kwamba wakati wake wa kuondoka duniani umekaribia. Ndio maana alikuwa akiyasema haya akijua atakapoondoka ni lazima injili iendelee kuhubiriwa, na wenye kubeba maono haya na kuibeba injili walikuwa ni wanafunzi wake ambao walijua habari za maneno yake matakatifu. Ilikuwa wao ndio wapate kuchukua jukumu la kurithisha injili kwa kizazi kinachoendelea. Ndio maana hata hivi sasa sisi tumeweza kuyapata haya maneno kwa sababu Bwana Yesu aliwaamuru wanafunzi wake kuhubiri injili, nao walikubali wakatawanyika dunia nzima kuhubiri habari njema. Kwa hiyo Yesu ameenda kutuandalia makao. Anasema mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo wewe ukiamua leo hii kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, kuokoka, basi amini kwamba Yesu anakuja, Yesu atarudi. Yesu atarudi kuja kukuchukua, ili pale alipo yeye na sisi tukawepo. Na anaweka matumaini kwamba nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, mbinguni kuna makao mengi, wala si kidogo, wala si watu wachache wanaostahili kwenda mbinguni. Ni dunia nzima kama tu wakakubali kumwamini Yesu na kuacha mambo yote mabaya.
Kwa Baba, anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Anasema kama isingekuwa hivyo ningewaambia, kama makao yasingekuwa mengi nyumbani kwa Baba ningeliwaambia. Lakini sasa Yesu anaalika, Yesu anakuita, Yesu anakualika, anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama yasingelikuwa mengi basi ningeliweza kuwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale chini mstari wa 11 pale anasema mnisadiki. Kama mnashindwa kunisadiki, yani mnashindwa kuniamini, hasa basi niaminini au sadikini kwa kazi tu hizi ninazozifanya, muweze kuamini kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Anajidhihirisha Yesu. Anajidhihirisha Yesu kwa watu wote wapate kusadiki na kumwamini kwamba yeye ni Mungu aliyemtuma ulimwenguni kwa ajili ya kazi maalum ya ukombozi, kukomboa mwanadamu. Lakini anasema huu mstari wa 10, anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atafanya. Kwa hiyo yeye anasema yeyote ambaye anakubali kuokoka na kunifuata mimi, kazi zile ambazo nazifanya mimi na yeye atafanya. Ndugu yangu, wewe leo hii ukiamua kuokoka na kumpokea Yesu, utaanza safari ya kuanza na wewe kufanya kazi zile ambazo Yesu alizifanya. Yesu alifanya kazi nyingi, aliombea wagonjwa, viwete wakatembea, vipofu wakaona, aliwaponya watu wenye magonjwa mbalimbali waliokuwa na misiba ndani ya mioyo yao. Yesu aliwagusa akawaponya. Kwa hiyo wewe ukiamini leo, ishara na miujiza mbalimbali itafuatana nao ili watu wapate kujua kwamba Yesu uliyemwamini anaweza. Kwa hiyo utaambatana na ishara mbalimbali kwa sababu umemwamini Yesu, na ukimwamini Yesu usiwe na hofu na jambo lolote. Amini kila jambo kwake linawezekana, hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo nakukaribisha masaa haya, moyo wako usiufanye kuwa mgumu. Hebu mwamini Yesu leo upate kupokea maisha mapya, upate kumwamini Yesu aweze kuwa katikati yako ya maisha yako, aweze kutembea katikati yako katika maisha yako. Wewe umtumainie Yesu katika kila jambo jema, katika kila jambo ambalo si jema, umtumainie Yesu naye atakusaidia. Yesu yupo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu ulimwenguni ili siku moja wafike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani kumejaa shida, tabu, adha, lakini ukifika mbinguni kule ni kwenda kupumzika. Hakuna kuwaza nile nini, nivae nini. Mbinguni kule kuna kila kitu. Kwa hiyo ni heri sasa hivi ukaachana na mambo mengine mabaya, ukayatafuta mambo yaliyo mema yanayompendeza Mungu, ili siku moja ukapate mahali pa kupumzika na maisha mengi na siku nyingi na maisha marefu yapo ni baada ya wewe kuachana na dunia hii. Kule kuna maisha marefu zaidi ya hapo. Kwa hiyo ninakualika ndugu yangu naye nisikiliza masaa haya, Bwana Yesu anakualika kwamba nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, mbinguni kuna makao mengi. Ni wakati wako wewe kuamua kumfuata Yesu. Ninaomba basi ukaweze kushirikiana nami kwa pointi hizi tatu, na pointi ya kwanza inapatikana katika mstari huu wa 3, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 3, anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu anasema nikienda kwa Baba kuandalia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo sasa ni wakati wako kuamua. Je, uko tayari kumfuata Yesu? Uko tayari kumwamini Yesu? Uko tayari kumpokea Yesu ili pale alipo na wewe ukawepo? Kwa hiyo Yesu anarudi, ipo siku Yesu atakuja kutuchukua. Kwa hiyo uwe mmoja wapo kati ya wale ambao watachukuliwa. Yesu atakuja kuchukua walio watakatifu, walioachana na maovu ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi nyingine ya pili inapatikana katika mstari ule wa 6. Bwana Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa Yesu hapa anajifunua, anajitangaza, anajieleza, anajishuhudia kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu yoyote haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia pekee ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu. Hakuna njia nyingine ya mkato isipokuwa ni kupitia Njia ya Yesu Kristo tu ambayo aliidhihirisha kwa kushiriki mateso yale ya msalabani. Yesu alishiriki mateso ya msalabani, alivumilia ili tu wewe na mimi tupate wokovu. Ninakusihi masaa haya ya jioni, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hebu isikilize sauti ya Bwana kwamba Bwana ana haja na wewe. Yesu anakutaka uokolewe. Anakutaka uachane na maovu unayoyafanya, uachane na mambo mabaya, uachane na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Umwelekee Mungu sasa, naye atakusamehe, atakusafisha, utakuwa safi kabisa. Lakini pointi ya tatu ambayo ni ya mwisho inapatikana katika mstari ule wa 13. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kinachofuatia, wewe ukishaokoka unapewa nafasi ya kuomba lolote kwa jina la Yesu. Ni jina la Yesu tu ambalo tumepewa, tukiita na tukiomba jambo lolote kwa kupitia jina la Yesu, basi Mungu anafanya. Ametoa njia ya Yesu Mungu. Hapa duniani kuna miungu mingi, na ndio maana Mungu aliona mtume mwanaye pekee ili ajitofautishe na miungu mingine, kazi zake na hata matendo yake alipokuwepo duniani. Yesu ni njia na kweli na uzima. Yesu ndio kielelezo. Sisi tunapaswa kufuata kielelezo ambacho ni Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Ninakualika masaa haya, ni habari hizi za kweli ambazo zimebeba uhai wa maisha yako ya kiroho na kimwili pia. Ili uweze kufanikiwa kupata maisha mazuri baadaye baada ya hapa, basi ni kumwamini Yesu na kuingia ndani yake na kuyafanya yaliyo mapenzi na makusudi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi hii. Nami naamini wewe uko tayari kumpokea Yesu. Na ukimkataa Yesu, wewe utakuwa wa nani sasa? Utamkubali nani? Manake ni hivi, ukimkataa Yesu basi utamkubali shetani tu. Haiwezekani ukakaa bila kumtumikia yoyote. Kuna wafalume wawili tu. Ukimkataa Yesu basi lazima tu umtumikie shetani. Ni vema sana kama masaa haya utaamua kumpa Yesu maisha yako ili aingie ndani yako nawe uingie ndani yake uweze kuishi pamoja na Yesu. Basi kwa wasaa huu naenda kukualika basi uweze kumpokea Yesu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Mimi wakati huu nitaenda kuongoza sala ya toba ili uweze kumkiri Yesu. Na baada ya sala ya toba nitaenda kuomba tena kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambayo si ajabu yanakusumbua katika maisha yako, ili Bwana Yesu masaa haya na wakati huu aweze kukusaidia uweze kuondokana na shida hizo na matatizo hayo. Sasa basi utanifuatisha maneno haya ili uweze kumpokea Yesu aingie ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ambazo nazikumbuka na ambazo sizikumbuki. Yesu Bwana wangu, naomba unisaidie. Bwana Yesu, ninakuomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, naomba unisaidie, ukae ndani ya moyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba na kushukuru. Amina. Sasa nitaenda kukuombea kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya utatuzi wa shida mbalimbali ambazo zinakusumbua katika maisha yako. Amini leo hii Bwana Yesu anaenda kukusaidia, anaenda kukuponya, anaenda kukuwezesha katika vile ambavyo ulikuwa huwezi. Yawezekana katika maisha yako unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Yawezekana katika maisha yako huna amani. Yawezekana katika maisha yako hujajaliwa kupata watoto katika ndoa yako. Yawezekana ndoa yako haina amani. Basi muda huu unaenda kukuombea ili Bwana aweze kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ninawaleta watu hawa ambao Bwana wamesimama mbele zako masaa haya Mungu. Wanazo shida na matatizo mbalimbali Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ninakemea magonjwa ya kila aina yanayowasibu.
Ninakemea na kusambaratisha kila silaha na kila ngome za giza ambazo Bwana zinawatesa watu wako. Ninawafungua sasa waweze kupokea uponyaji kutoka kwako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uponyaji kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza maneno yako haya matakatifu. Bwana, wengine hawana amani, ninaachia amani ndani ya mioyo yao sasa kwa jina la Yesu. Wengine Mungu hawana watoto katika familia zao, hawajajaliwa katika ndoa zao, hawajajaliwa kupata watoto. Masaa haya Bwana Yesu, naachilia uwezesho wako Mungu, kawawezeshe pale walipo. E Yesu, katembee katikati ya ndoa zao Bwana, kuanzia sasa wakafanikiwe kupata watoto wa kike na wa kiume. Bwana Yesu, wengine uchumi wao Bwana uko chini mno, umaskini unawatesa, wanakosa hata chakula, wanakosa hata mahitaji muhimu. Masaa haya Yesu Kristo, naachilia uwezesho wako Bwana, ukawasaidie Mungu, ukawape njia mbalimbali za kuweza kupatia Bwana vitu mbalimbali, wape kazi mbalimbali za kufanya ili wapate kuwa na kipato, hata waweze kuendesha familia zao na kusomesha watoto wao Bwana, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Nami Bwana ninakushukuru sana kwa kuwa unasikia na unafanya. Asante Bwana kwa kutaenda kuwaponya watu hawa. Asante Bwana kwa kutawawezesha wengine ambao wamekosa watoto katika ndoa zao, utawawezesha kuanzia sasa kuwa na watoto wa kike na wa kiume. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wale waliokosa amani ndani ya mioyo yao, kwa kuwa kuanzia sasa Bwana utawashushia amani itokayo kwao. Baba, ninakuhimidi na kutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba haya yamekuwa yako sasa. Ile shida uliyokuwa nayo, basi amini kwamba Mungu amekusaidia. Hata kama kwa saa hizi huwezi ukaona, lakini kadiri unavyoendelea utaendelea kuona uponyaji wenyewe. Kadiri masaa yanavyoendelea utaendelea kupokea uponyaji, na mwingine tayari umeishaponywa sasa. Basi unayo kazi moja tu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. Mungu akusaidie. Tukutane tena katika kipindi kingine. Bwana Yesu akubariki sana.